Mzuri yuko nyumbani kwako, sijui unanielewa? Sasa sisi kocha mzuri yuko klabu ya Simba. Makocha wote wanaotoka Simba wanaokwenda wote wana vilabu. Niambie makocha wale jamaa zenu, nani amepata timu?
Simpo Kaizer Chiefs.
Nani yupo Kaizer Chiefs? Wamempiga ngapi kule? Sikanda kawapa alhamdulillah kule. Wametoka na goli 4 wanajitangaza si mabingwa. Mimi nakwambia hivi, gari limeshaweka. Ukiweka nondo, mimi naweka chuma. Ukiweka panga, mimi naweka hengo. Unaijua? Unaijua? Shughuli ndio ile pale. Yaani tunao wale mpaka wataelewa. Lingine uliza maswali.
Nasema hivi, mbona kama mapema kukiona kikosi chako kinaweza kushindana na Yanga kwa sasa?
Kwani mwanamke mzuri unamuona jioni, unamuona asubuhi?
Asubuhi.
Sasa ndio hiyo asubuhi umeiona timu ile pale. Ile timu ina ubaya gani? Ina kila kitu, imeenea kila idara. Sijui unanielewa? Kila idara inaenea, imeenea na imetulia. Unataka nini tena?
Lakini anaimbwa sana Debora hapo kwenye timu yako.
Sasa wewe unamwonaje yule? Sio Debora bwana wewe. Vipi bwana? Yule sema Emmanuel Petit, kati yenu nyinyi nani alikuwa kazaliwa? Emmanuel Petit anacheza mpira.
Faransa.
Nani alimuona? Wanakula Brazil 3. Emmanuel Petit anatingisha namna Ilaisa. Ndio yule pale mtoto. Unasemaje? Una jingine? Ndio yule mtoto pale Emmanuel Petit.
Wameuza swali. Ateba leo kafanya balaa naye pia.
Sawa, si ndio wachezaji wetu? Na kilichonileta mdogo wangu leo nikwambie mwandishi wa habari ni yule Ateba. Nilikuwa nataka nimuone mwenyewe uwanjani anafanya shughuli gani. Sumeiona shughuli mpaka wamemkita pale. Unataka nini tena?
Kwa yule hata Dube anusi.
Sasa natafuta nini Dube? Sikiliza mimi nikwambie, sisi hatuchukui wachezaji felele. Sijui unanielewa?
Elewesha hapo felele.
Felele si bure. Nani kavunja mkataba? Wale wote wamevunja mkataba pale. Nani amechukuliwa bure? Nisaidie, labda mimi sijui. Nani amechukuliwa bure pale? Simba wamevunja mkataba, Yanga hawajavunja mkataba mchezaji yoyote yule. Wote wamechukua bure. Chama. Hizo mbona nitazama? Haya, huyo nani Dube?
Bure.
Sasa bado unaniambia nini? Si wote wale hela ile.
Baleke.
Kumbe wewe mwenyewe wengine unajua ile yote blaza hela. Leo sintoweza kuongea. Na kwanza mmenivamia mimi naongea na Chagamba. Yaani nikiwa nimetulia na Chagamba, yaani anaponiuliza mimi ndio naongea vizuri. Hapa sasa hivi siwezi. Sura yangu ina aibu kwenye macho ya watu wengi, na ndio maana unakuta naongea na Chagamba.
Zaidi pale ulikuwa unaelekeza pale kijini rudi nyuma.
Sasa na mimi si mwana Simba, kwa nini nisielekeze? Maka nilimwambia kijili mkute huyo. Amkute aende akapumzike kule. Si tufurahi.
Lakini mpira fair play mzee Saidi.
Sawa, fair play wao nifunge ndio fair play. Fair play yenu huko, sio hapo na Simba. Si tunataka mafanikio babu. Nataka nikwambie hivi, leo hii Simba mmeiona tumecheza na kilabu barani Afrika kikubwa. Tunaambiwa sisi tuna watoto wadogo. Mmewaona? Watu wanafikia sehemu wanakosa hata jinsi ya kucheza mpira. Lete.
Lakini Mzee Saidi, pungufu kwa Al Hilal ya Simba kama imekuwa na wakati mgumu kupata mabao ya ushindi leo.
Kwani first 11 umeiona? Sisi tumekuja kwenye burudani. Unajua tuna safari ya kwenda kwenye mashindano makubwa, si ndio? Tunakwenda kucheza ugenini. Sasa tumekuja kuipima timu. Je, timu yetu itatufikisha tunakokwenda kwenye ahadi? Sisi sio kama wale wengine wale. Asubuhi saa 12 wameaga mashindano na leo wamefukuza kocha.
Lakini moja moja na watu walikuwa pungufu mzee Saidi.
Sawa, sio shida. Kwani na wale si wanacheza mpira? Yaani wale ni wakubwa wenzetu. Wale hawajaanzia mchangani, wameanzia wapi wale?
Wameanzia raundi Ya pili.
Raundi ya ngapi? Wako sawa na sisi. Kwa hiyo kutoa draw ujue ni hatari kubwa. Yanga Azam wameanzia wapi?
Hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza, na mmoja kaishaga mashindano. Nafasi tunazitafuta kwa shida, lakini watu wanazichezea nafasi. Hili mimi nasema TFF wao wanaliangalia kwa makini. Sio watu mnanunua magoli yanakuwa mengi, mnapata nafasi nyinyi, alafu matokeo yake mnapoteza nafasi. Nini? Sio mpira wa Tanzania.
Wanachezea nafasi ambayo mlizitafuta.
Ndio maana yake Simba ndio alianza kuzitafuta nafasi. Akaja Yanga akazitafuta nafasi. Tumekuwa na nafasi nyingi, leo watu wanang'ang'ania uwezo mdogo. Walisema ile timu ni mbovu. Tumecheza nayo sisi kwenye Simba Day. Tukawapiga ngapi? 2, si ndio? Lakini leo hii wale Azam wanasema hii timu imekutana na timu mbovu, yani Simba timu mbovu. Si huyu mlete huyu, si wale pale tumetulia.
Sasa hivi unasemaje sasa kwa Simba yako hii mpya kwa viongozi na mashabiki wenzako?
Nimeshasema kuwa tunawadai ubingwa tu.
Viongozi sasa hivi tunawadai ubingwa. Hakuna mwana Simba yote anaweza kuibeza ile timu. Sasa hivi wote tunadai ubingwa full stop.
Mzee Saidi, ila una enjoy pale.
Sana, timu nzuri, si unaniona nimevaa? Kwani ulishawahi kuniona tangu nimehamia Dar es Salaam hii? Ushaniona nakuja uwanjani? Kwa nini leo nimekuja? Timu imetengenezwa, mimi siwezi kuja kumshangilia Saido mzee mwenzangu. Mimi nakujaje kumshangilia Saido? Na ndio maana nilikata kabisa, sio kama sina hela. Nina wadau wengi hapa sasa hivi nikisema nauli sina, watu wanachanga narudi nyumbani. Sijui unanielewa vizuri, lakini siwezi kuja kumwangalia Saido, siwezi kuja kumwangalia yule nani, si Kigongo hapa ile kule, yule Pao Marijobe mchezaji yule. Na ndio maana niliwaambia wana Simba walikuwa hawanielewi. Leo hii sasa wanaanza kunielewa. Na ndio maana nilisema kwamba Simba walete wachezaji wenye kuja kuvuja jasho kwa ajili ya klabu, sio mnatuletea wazee maguruguja yanayeshindwa kucheza mpira.
Watu wamekuja kula pensheni.
Wanakuja kuchukua pensheni. Sasa yule kama Saidosi alikuja kuchukua pensheni Simba, saizi kakaa kwake. Haya, nikuulize, tangu kaachwa na Simba kaenda timu gani?
Hamna, lakini kapteni Simona John Bocco anauasha kule.
Kwani mimi nimemkataa John Bocco? Sisi timu yetu inahitaji mahitaji ya ubingwa na mashindano ya kimataifa. Sasa kama inahitaji muda huo, lazima tupate wachezaji wenye uwezo wa kukimbizana, sio wenye uwezo unafika kwenye 18 unaanza kukaza kiki, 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 kiki. Mtu akiupitia unageuka, refa vipi? Akufanya nini refa?
Asante sana.
Mzee Saidi, Al Hilal ilikuwa ni kipimo leo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli siku ya tarehe 13. Pengine labda leo mmesare hapa, matarajio yapoje sasa kuelekea katika huu mchezo wenu? Mkitoka imeisha kombe la shirikisho.
Nani anatoka? Mama, unaielewa vizuri Simba?
Naielewa.
Unaielewa vizuri? Slogan yake inasemaje?
Nguvu moja.
Nguvu Hiyo sio slogan mama.
moja. Ipi?
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio hiyo slogan.
Hiyo ndio slogan yetu wana Simba.
Sawa.
Siku zote. Na kwa kweli sikufichi, ndio slogan yetu. Imepotea kwa sababu ya kusajili mazee. Yalikuwa mengi. Walituletea machezaji mengine hayana. Kwa mfano, nikujibu swali lako kupitia mfano. Unamkumbuka beki aliondoka?
Nani huyo?
Enonga. Alijigongesha yule. Sisi tunatafuta ushindi. Sasa huyo mchezaji anaweza kaja kuisaidia Simba? Hatumsemei mabaya kwa sababu ameshaondoka, si ndio? Lakini katika wachezaji waliotuumiza akiwemo na yeye mwenyewe. Wewe unasemaje hilo? Akiwemo na yeye mwenyewe. Tunamwambia bwana, tunatafuta nafasi, twende. Anasema mimi nimeumia. Umeumia nini wewe? Kwa hiyo nataka nikwambie, maumivu sasa tusaidiane. Maumivu sasa malizia.
Wewe
Si umenifuata? Maumivu sasa. Msafara wa mamba kenge. Uswahili unasema hivi, namaliza. Kama kuna mtu ana swali aniulize.
Kenge ni nani, mamba ni nani?
Wewe utawajua sasa hapo tutakapokutana nao utamjua mamba nani, kenge nani. Hii mimi nakuachia wewe mwandishi wa habari, unatakiwa utegue kitendawili hichi nachokiongea. Ili kusudi kesho ukija kuniuliza Mzee Saidi unaniletea maiki. Haya, ulisema mamba nani, kenge nani? Takwambia kenge huyu hapa, mamba huyu hapa. Nimemaliza kazi, unasemaje?
Ila vibao vina tabia kugeuka.
Kibao gani kinachotegeuka?
Mamba si akawa kenge.
Ndio maana nimekwambia hivi, uongozi wasifanye kama kipindi kile tulivyopita, kila mmoja haendi na timu. Hili nalisema kabisa na viongozi wajue. Tunataka viongozi wote wamekubali kuiongoza Simba watembee na timu. Tunawaona wenzetu jirani zetu kila wanakokwenda yule bwana yupo. Sasa na sisi tunakotaka Mangungu, kila timu inakokwenda na wafuasi wake awepo, sio anamwachia Ahmed Ally anatembea peke yake, haiwezekani.
Mchezo wa kwanza Al Ahli Tripoli ilimtandika mtu nyumbani kwake magoli 3, Uhamiaji. Mchezo wa pili akamtandika.